Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa mkeka wa wakuu wa wilaya nchini, baadhi ya wasanii, watu maarufu mbalimbali wameweza kuwa sehemu ya uteuzi huo ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wako baadhi ya wakuu wa wilaya walioweza kuhamishwa wilaya zile walizokuwa wakizitumikia hapo awali na kupelekwa katika wilaya zingine. Moja ya mkuu wa wilaya ambaye hilo limemkuta si mwingine ni Jokate Mwegelo, ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ameweza kuhamishwa na kupelekwa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, akitolewa katika wilaya hiyo ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Baada ya mabadiliko hayo ambayo amefanyiwa, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka chapisho ambalo linaonyesha shukrani kubwa za dhati juu ya kile ambacho kimetokea. Ameandika akisema, kwanza kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupatia sote zawadi ya uhai. Pili, kwa namna ya kipekee ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kumwakilisha na kutoa mchango wangu kuwatumikia Watanzania wenzangu na Wanatemeke kupitia majukumu ya ukuu wa wilaya. Tatu, shukrani zangu nyingi kwa viongozi, watendaji na wananchi wenzangu wa wilaya ya Kisarawe kwa mashauri na ushirikiano mzuri kwa kipindi chote tulichokuwa tukihudumu pamoja. Kupitia umoja na mshikamano wetu tuliofanikisha mengi na kutatua baadhi ya changamoto zilizokuwa zinaikabili wilaya ya Kisarawe. Nne, kwa upande wa wananchi wenzangu wa Temeke, viongozi na watendaji wote, ninawasihi na kuwaomba ushirikiano wenu. Mimi ninawaahidi utumishi wa pamoja na uliotukuka kwa manufaa ya Temeke yetu. Lengo letu kubwa liwe kuiona Temeke inayofanya vizuri zaidi kuanzia pale mlipofikisha wenzangu katika sekta ya elimu, afya, michezo, biashara, uwekezaji, usafiri wa umma, sanaa, fursa za ajira, usimamizi wa miradi ya maendeleo na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mwisho, ninawashukuru sana ndugu, jamaa, marafiki na wote kwa pongezi zenu na kunitakia heri kwenye kituo changu kipya cha utumishi. Asanteni. Akaweka hashtag kazi iendelee. Hilo ndilo andiko ambalo ameweza kuliandika mkuu wa wilaya ya Temeke, ambapo hapo awali alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.